Jina naitwa Jamila Juma, mkazi wa Kigogo. Nimepotelewa na mwanangu akiwa na umri wa miaka 22, jina lake anaitwa Anelisa Filipo. Naiomba serikali inisaidie kunitafutia mwanangu, maana nimefanya jitihada kubwa sana kumtafuta mtoto wangu mpaka sasa hivi sijampata. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anayenisikia kuanzia sasa hivi akimuona, hata kama akiwa ni marehemu, hata kama akiwa mzima, hata kama akiwa kwa mwanaume, naomba mnipe taarifa, kwa sababu nimeshachoka. Alikuwa anatoka kazini, ilikuwa ni Jumaa tarehe 3 mwezi wa 4 2024. Ametoka Kigogo amefika njia panda, akakutana na mtu amevaa nguo nyeusi ambaye ni rafiki yake, ndo anavyoelezea. Yule mtu akampiga kikumbo akiwa ameweka mikono mfukoni. Sasa katika kunyanyua uso amwangalie huyo mtu, huyo mtu akatoa 10,000 mfukoni akamshikisha. Mwenzake anamwambia twende, akamwambia nisubiri. Mwenzake akavuka barabara kwa ng'ambo ya pili, kuja kumwangalia mwenzake, hatimaye akamkosa. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili akampigia dada yake na Anelisa Filipo simu, mbona Anelisa haji kazini? Akamwambia mimi mwenyewe nashangaa sijamkuta kwa sababu alikuwa anafanya kazi, anaingia jioni anarudi saa 8 usiku. Baada ya hapo tukaenda kituo cha polisi cha Kigogo. Tukatoka hapo tukaenda hospitali. Hospitali zingine kwa kweli majina siyajui kwa sababu mimi ni mgeni hapa. Baada ya hapo tukafanya jitihada sana kumtafuta, tukaja kwenye vituo hivi vya hapa vya matangazo, lakini bado jitihada zangu mimi hazikufua dafu mpaka sasa hivi. Naumia sana kwa kweli moyoni kumpoteza mwanangu. Naombeni mnisaidie, sina jinsi. Kama mnavyoniona sina jinsi. Kwa kweli atakayemuona hata kama ni kichaa, naomba tu anisaidie. Nitataja namba za simu. Namba zangu mimi ni 0783 94 43 55. Naombeni popote pale mtakapomuona msichana wangu kwa jina lake anaitwa Anelisa Filipo, mnipe taarifa kupitia namba hizi. Naumia sana jamani. Hata kama akiwa amekufa, hata kama ni hospitalini, mkiona msichana ambaye hajulikani, naomba mnipe taarifa, nitakuja kumuona. Siku aliyepotea alikuwa amevaa kijora cha kijani chenye mauaua fulani hivi, na ndo alivyoondoka hivyo hivyo, hajachukua nguo yoyote ile zaidi ya hicho kijora alichokuwa amekivaa.